بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia adhkarul wudu, na leo biidhnillah ta'ala tuzungumzia adhkar zinazofungamana na ibada ya wudhu. قال حفظه الله تعالى: روى الإمام أحمد وأبو داود وابن ماجه وغيرهم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا صلاة لمن لا وضوء له، ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. وهو حديث حسن بشواهده، وقد حسنه غير واحد من أهل العلم، منهم الشيخ الألباني رحمه الله، وهو دال على مشروعية التسمية في أول الوضوء. حديثي لا صلاة لمن لا وضوء له، hana swala yule asiyekuwa na wudhu. Na hili ni jambo lajulikana, huwezi kuswali mpaka mwanzo utawadhe. Wala wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, na hana wudhu yule ambaye hatatanguliza jina la Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuanza kutawadha. Hii ni hadith hasan bishawahidihi, maana ni hadith dhaif, lakini zikaja njia nyingine kutilia nguvu ikawa hasan, hizo shawahid. وقد حسنه غير واحد من أهل العلم, wako wanaoviona ambao wamesema hii ni hadith hasan na wengine wasema ni dhaif. Almuhim, kwa wale wanaosema ni hadithun hasan, wasema hii ni dalili ya kuwa yapendekezwa, na wengine wakaenda kuwa ni wajibu kutanguliza at-tasmiya. Akisema at-tasmiya maana yake ni bismillah kabla ya kuanza kutawadha, mwanzo ukatanguliza at-tasmiya. Na angesema al-basmala ingelikuwa ni bismillahir rahmani arrahim. Baadhi ya wanaovyuoni watofautisha baina at-tasmiya wal-basmala. At-tasmiya ikawa ni bismillah peke yake, na basmala ikawa ni kamili bismillahir rahmanir rahim. Kwa hapa akasema at-tasmiya maana yake ni bismillah. قال وقد اختلف العلماء رحمهم الله تعالى في حكمها، كما alivyotaja wanaovyuoni wamekhtalifiana juu ya hukumu ya kutanguliza bismillah kabla ya kuanza wudhu. فذهب الجمهور إلى أنها مستحبة. جمهور العلماء wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kuwa التسمية قبل الوضوء ni jambo linalopendekezwa. وذهب بعض أهل العلم إلى القول بوجوبها, na baadhi ya wanaovyuoni wakaenda kwa kauli kuwa ni wajib kutanguliza tasmia. Idha kana aliman bilhukmi dhakiran laha, lakini wakaika sharti ni wajib kwa yule ambaye aijua hukumu hii na wakati anapotawadha akumbuka. Fa in jahila hukmaha, ikiwa hajui hukumu yake, au nasiha, au akasahau kusema ile bismillah kabla ya kutawadha, fala haraja alayhi, Kwa huyu hana makosa katika hili wala haingizwi katika dhambi. Wala yalzamuhu i'adatu alwudu, wala haimlazimu yeye kurejelea tena wudhu. Kwa mfano ametawadha, akimaliza akakumbuka mimi nasahau kusema bismillah, haina neno, wudhu wako sahihi. Hata kwa hawa wanaosema kuwa ni wajibu, wameweka qaid iwe ni mtu anayejua tena dhakiran, yakumbuka wakati ule, akiwacha kwa kukusudia, hapa ndio ingia kwenye makosa kwa hawa wanaosema kuwa ni wajibu. وقد سئل الإمام الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى عن حكم من ترك التسمية في الوضوء ناسيا. الشيخ ابن باز رحمة الله تعالى عليه الإمام، وهو إمام بصدق رحمه الله. الشيخ بن باز رحمه الله aliulizwa ili suali hukumu ya tasmia kabla ya mtu kuanza udhu, na hukumu ya yule mwenye kuacha tasmia kwa kusahau kabla ya kuanza kutawadha, alisahau akatawadha bila ya kusema bismillah. Faqala قد ذهب جمهور أهل العلم إلى صحة الوضوء بدون تسمية. Wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kuwa wudhu wasihi bila ya mtu kusema bismillah. وذهب بعض أهل العلم إلى وجوب التسمية مع العلم والذكر. Na wakaenda baadhi ya wanaovyuoni juu ya uwajibu wa kuleta tasmia, yani bismillah, kwa yule ambaye ajua na akumbuka wakati ule, takuwa ni wajibu kwake kusema bismillah. Lima ruwiya anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na hiyo ameleta katika sighatu at-tamrid, lima ruwiya anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi, lakin man tarakaha nasiyan aw jahilan fawdu'uhu sahih. Kile mwenye kuiwacha tasmia imma kwa kutojua au kusahau, udhu wake ni sahih, au na matatizo yote. وليس عليه إعادته ولو قلنا بوجوب التسمية. Na haiwi ni wajibu kwake yeye kurejelea ule udhu hata tukisema kuwa at-tasmiya wajiba, li'annahu ma'dhurun biljahli wan-nisyan, kwa sababu ana udhuru wa kutojua au kusahau. والحجة في ذلك قوله تعالى ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Ndio hujja katika hilo. Ikiwa mtu amesahau au amekosea kwa kutojua, la basi. وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله سبحانه قد استجاب هذا الدعاء. Imethubutu hadithi kutoka kwa Mtume sallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameitakabalia hii dua, rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, qala Allah qad fa'altu, nishawasamehe kwa kile ambacho mmesahau au mmekosea bila ya kukusudia. Abdurrahman ta'ala. وبذلك تعلم أنك إذا نسيت التسمية في أول الوضوء ثم ذكرتها في أثنائه فإنك تسمي. Na hapa wapata faida ya kuwa ikiwa itatokea umesahau kuleta tasmia mwanzo wa udhu, umsahau, thumma dhakartaha fi, kisha katikati ya udhu wako ukakumbuka mimi sikuleta tasmia, fa innaka tusammi, pale pale katikati ya udhu wako ndio wasema bismillah. Walaysa alayka an tuida awalan, wala si juu yako wewe urejee tena mwanzo uanze bismillah kisha uanze tena kutawadha mwanzo, la, bali yatosheleza maadamu umekumbuka katikati ukasema bismillah, basi endelea na udhu wako kuanzia pale. Kwa mfano umeshaosha uso, umeshaosha mikono, ukakumbuka baada ya kuosha mikono kwa mimi nimesahau kusema bismillah, pale pale utasema bismillah huku waendelea na udhu wako, umaliza kile kilichobakia katika udhu wako. Nafikiri hili liko wazi. Amfarid uko kwa vizuri? Uko hapa? Haya.
Qala li'annaka ma'dhurun bin-nisyan, kwa sababu una udhuru kwa kuwa umesahau. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وأما الدعاء على أعضاء الوضوء في أثناء الوضوء كل عضو بدعاء مخصوص. أما zile dua za kila kiungo katika viungo vya udhu wakati unapotawadha, ukawa kila kiungo una dua yake hasa, bi an yaj'ala لغسل اليد دعاء ولغسل الوجه دعاء ولغسل القدم دعاء ونحو ذلك. Akafanya kuosha mikono kuna dua yake, kuosha uso kuna dua yake, kuosha miguu kuna dua yake na mfano wa haya. Fahadha lam yathbut fihi shay'un 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, haikuthubutu chochote katika hadithi za Mtume sallam katika hili. Ni jambo ambalo watu wamelibuni, hakuna kitu kama hicho. Sasa usije kuniambia mimi kuna ubaya gani sinaomba dua. Nitakwambia wewe ni mbora kuliko Mtume sallam. Yani una ubora gani wewe kuliko Mtume Muhammad sallam? Hakuna watu wengine, yani hizi bid'a ushribu fi qulubihim albid'a. Kuna watu zile bid'a wamezinywa katika nyoyo zao kiasi cha kuwa hata akiambiwa hili jambo halimo katika dini aona kuwa kama amekatazwa jambo ambalo lafaa kufanywa. Sisi twasema lau kana khairan lasabaquna ilayhi, lau kama ingelikuwa kuna khairi katika hili basi angetutangulia sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Wallahi hakuna khairi isipokuwa ametuongoza katika khairi kama hili, na hakuna shari isipokuwa ametutahadharisha Mtume sallam. Na katika shari tutahadharisha ni hivi, kufanya istidrak katika sheria ya Allah. Yani wewe waonaje wewe kuna fitna zaidi ya wewe ukajiona kuna mambo hayajua hakuyajua Mtume sallam? Kuna jambo la fitna kama hili? Ndio yule bwana alimwambia Imam Malik, min aina uhrim, nianze ihram yangu, yani nia ya kuingia katika matendo ya umra yangu ama haji, kuanzia wapi? Qala min Dhul Hulayfa, min haythu ahrama an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Dhul Hulayfa watu wa Madina, Imam Malik alikuwa Madina. Anza Dhul Hulayfa pale ambapo Mtume salama alianza pale pale katika miqat. Yule bwana akawa ataka kuanza ndani ya msikiti wa Mtume sallam. Akamwambia, je, nikianza hapa kuna? Akasema inni akhsha alayka alfitna, na kuogopea uingie kwenye fitna wewe. Qala wa ayu fitnatin fi amyalin aziduha, kuna fitna gani katika maili kadhaa tunaongeza tu mimi. Qala wa ayu fitnatin min an tara nafsaka a'lam min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kuna fitna gani kubwa kama wewe kujiona nafsi yako kuwa una ilmu zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya au alihirimia kuanzia Dhul Hulaifa, kwani ilikuwa hakuna msikiti wake hapa? Alikuwa yuwaweza kufanya hivyo, lakini hakufanya hivyo. Wewe fuata tu, wewe fuata alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa usiseme lakini hii si dua tu. La, lau kama ingelikuwa ni khairi angeanza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wangemfuata na wangenukuu hilo kwetu sisi. Walaysa lilmuslimi an ya'mala bi shay'in min dhalika, na haimpasi muislamu atendee kazi chochote katika hizo dua za utunzi walizozitunga watu. Wa min dhalika qawlu ba'dihim 'inda al-madmada, ni katika hizo dua hizo jamaa akisukutua asema Allahumma asqini min hawdi nabiyyika ka'san la adhma'u ba'dahu abada. Na yeye wasukutua aomba kuwa Allah amnyweshe katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kikombe ambacho akinwa hatapata kiu tena. Aomba hii dua. Kadhalika wa inda listinshaq, anapovuta maji puani, Allahumma la tahrimni raihata na'imika wa jannatika. Jamaa wajua kutunga wa bid'a.
Ikifika katika pua sema muomba Allah asimharamishie. Hii dua mtu akiomba kwingine, mtu akajiombea dua la bas, ni dua, ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asikuharamishie harufu ya pepo, ni dua. Lakini hapa si sehemu yake. Wewe unapoomba dua zako kisujudu kimuomba Allah, waweza kuomba hii dua, ni dua nzuri. Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asikunyime harufu ya pepo yake. Wa inda ghasli alwajhi Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Nakumbuka kuna msikiti fulani imeandikwa hivi katika sehemu ya udhu, na si ajabu mpaka leo iko misikiti ya iko ile misikiti ya zamani zamani ile, tena kwenye frame hivi imewekwa, alafu watu wakitawadha, kama hujui wewe kila ukiosha wachungulia kule juu kisha waendelea, ukiwa hujui chungulia tu kule juu kisha waendelea, ikawa wewe wafuata. Wa inda ghasli alyadayn Allahumma a'tini kitabi biyamini Allahumma la tu'tini kitabi bishimali. Ukiosha mkono wa kulia Allahumma a'tini kitabi biyamini, ukiosha kushoto Allahumma la tu'tini kitabi bishimali, nipe kitabu changu mkono wa kulia usinipe kwa mkono wa kushoto. Wa inda mashi ar-ra's, asikiliza, ukifuta kichwa Allahumma harrim sha'ri wa bashari 'ala an-nar, haramisha nywele zangu na ngozi yangu kutokana na moto. Wa inda mashi al-udhun Allahumma ij'alni min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Kama kweli yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, basi wacha haya unaoyafanya, sababu ni mambo ambayo hayakuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inda ghasli ar-rijlaini Allahumma thabbit qadami ala as-sirat, nipe thabat na ifanye imara miguu yangu katika sirat. Hizi dua zote ni khairi, hizi dua asli, hizi dua sawa muislamu kumuomba Allah ampe thabat katika sirat ni sawa, lakini kuziweka pale, kuzihusisha katika hivi viungo vya udhu unapoviosha ndio matata hapa. Sasa ingia hapa, fakullu dhalika mimma la asla lahu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, yote haya hayana asli yoyote kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. والواجب على المسلم الاقتصار على ما جاءت به السنة. واجب kwa muislamu ni kukwamia pale pale ilipokuja sunna, atosheke na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walbu'du amma ahdathahu an-nasu ba'da dhalika, na ajiweke mbali kabisa na kile walichokizua watu baada ya hapo. Usifuate haya mambo ambayo watu wameyazua, achana nayo, shikamana na yale yaliyokuja nao mtume wako sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Kuna watu walala hapa, nitauliza maswali wale mnaolala, kama hakuna basi khairi. Wa amma al-adhkar allati yaquluha al-'ammatu 'ala al-wudu'i 'inda kulli 'udwin fala asla laha 'an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama zile adhkar ambazo awamu zisema, awamu ni watu wa kawaida ambao si wasomi, hawakuisoma dini, watu wa kawaida, yani waislamu wa kawaida, na hawa ndio wengi katika waislamu. Na lau kama yani angalau wangejifunza tu ile adabu ya kuwa jambo la dini wasilizungumzie, basi kungelikuwa na kheri kubwa sana. Sababu kuna baadhi ya watu zungumza mambo ya dini hawaelewi kabisa, lakini lazima atie lake. Kuna bwana mmoja atoka India, Muhindi, alikuja haram pale, haram Makka, amevaa zile nguo za orange za masikh, wale sikh wavaa Budha wale, si unajua zile nguo zile zaitwa nini, saffron, si saffron, si ha? Vile vile, yani ukimwona utasema huyu mbaniani, si Muislamu, si mfahamu. Basi akasimamishwa na mmoja katika wale watu wa al-amr bil ma'ruf na munkar. Sijui mimi yule bwana ni Muhindi ama ni Mwarabu, lakini azungumza Kihindi vizuri, na wale kule mashallah vile wakutana wao sana mpaka wengine wajua Kihindi. Akamnasihi yule bwana, hizi nguo si sawa kuzivaa, sababu ni shaira katika shaair za ibada ya watu ambao ni washirikina. Yeye asema amevaa ile kuonyesha kuwa hakuna tofauti baina ya watu bwana, ukivaa hivi ukivaa vile, sijui afahamu. Kama kwa mfano uvae msalaba, kisha ukiambiwa mbona wavaa hii, useme mimi nitakuonyesha kuwa one love bwana, hakuna cha hivi wala hivi, one love.
Maneno ya bangi bangi. Allah, vituko. Jamaa akamnasihi. Kuna mtu alikuwa yuvuta clip ile, kisha ilitiwa kwenye YouTube. Mmeiona mimi ile clip kwenye YouTube. Ona kwenye wale wanao comment wote, hakuna hata mtu mmoja amesema yule shekhe azungumza maneno ya sawa. Wote wasema vipi, dini gani inaosema nguo vaa hivi ama usivae vile? Wakasahau kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kujifananisha na kufar, tena haswa katika yale zai ambayo yani mavazi ambayo ni hasa kwa wao. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali na akatahadharisha akasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sasa angalia awam waangalia kwa jicho gani jambo la dini, haswa hii asri tunaoishi ambao watu wengi sana wametangamana sana na washirikina na kufar, mpaka wakataka kuweka mambo mengi yani sawa sawa, yani kusiwe na friction ya aina yote kama wanavyodai. Lakini ukiangalia makini upande wao hawatanazal katika mambo yao. Tizama kwa mfano nchi ya Ufaransa leo, namna gani inavyosimama katika kupiga vita wazi Uislamu na shaair za Uislamu wazi wazi. Kuna nchi Waislamu waishi na dhiki ajabu, waishi na dhiki sana. Yani imefikia hali ni wajibu kwa wao kufanya hijra. Basi labda pengine mtu hana njia, maana siku hizi kuna ukienda lazima uwe raia wa nchi fulani. Ile dhiki wanaoipata katika nchi kama hizi, mbona hatuwaoni wao wakitanazal katika mambo kama haya, na ulimwengu mzima waona? Kama yule rais wa Faransa yuonekana wazi wazi kuwa yuko wazi katika mpaka kushajiisha kutusiwa Mtume Muhammad sallam, ndio juzi akapagwa kofi, inna kafainaka almustahziin, pigwa kofi yule. Na alimpiga kofi alhamdulillah si Muislamu, jamaa yao tu, pigwa kimajengo, sio pigwa nganja, unajua nganja, pigwa kofi kisawa sawa mpaka alisikia vizuri kabisa. Hii katika zile kidogo kidogo ile kafainaka almustahziin, waanziwa pole pole tu. Pana cheza na Mtume Muhammad sallam. Allah ashatoa dhamana hiyo, si sisi wala si wewe wala si fulani. Inna kafainaka almustahziin, sisi tutakutosheleza wewe, acha tu, sisi tutakutosheleza wewe wanaokufanyia istihza. Sasa mbona hatuwaoni wao wakitanaza? Angalau wangeheshimu basi, huu ni mtume wetu, wajua sisi twahisi vipi wanapomtukana. Basi hili pia hawakuliheshimu. Wewe umekaa vaa hivi, fananisha hivi, wajua kuna neno wala hiyo love nini, aina alwala walbara. Wengine wakafikia hali mpaka kusema kuwa mmetoa wapi nyinyi kuwalaani Mayahudi na Manasara? Wewe usahau bwana Mtume sana la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya masajid. Hii hadithi, na Allah subhanahu wa ta'ala akawalaani katika kitabu chake, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Na katika aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani Mayahudi na Manasara. Lakini angalia ile tanazal tanazal mpaka katika misingi ya dini watu wamekuwa waanza kuacha. Kwa awamu hawa wana vituko sana, tena haswa ambao hawakuleleka katika kukaa angalau katika madarasa wakaheshimu sunna, waweza kufanya istihza na dini mpaka ukashangaa. Na ndio maana wakati mwingine waweza kwenda mahali ukasikia jambo la dini lazungumzwa ukajifanye mzuka, jifanye hujui lolote, kwa sababu waweza kuwa sababu ya mtu kuingia kwenye kufuru kabisa. Kuna siku moja, kuna mahali kwa kinyozi hivi tumekaa tuongojea kunyolewa, akaingia mtu. Sijaona mtu kharat kama huyo, ana maneno mingi. Hasa aja pale sema yale masala ya juzi yale nitaka tuyaregelee leo. Mwenye kujenga msikiti akajenga vyoo, vile vyoo apate thawabu, sababu vyanuka. Sio muelewa, vile vyoo alivyovijenga hapati thawabu hata moja. Kwa nini? Kwa sababu aletea watu harufu msikitini. Sio mfahamu kipimo hicho. Sasa washindana pale. Sasa bwana mmoja, hebu tueleze na bakini huko huko, mheshimu elimu nyinyi, mngezungumza na kipuzi kama haya.
Subhanallah, yani angalia maneno sakhafa ya ajabu kabisa. Na watu washindana kweli kweli, washindana kweli kweli. Sasa mfano wa vitu kama hivi utaviona sana katika mujtamaa. Lau kama watu ambao hawajui wangeheshimu ilmu wakaiacha vile vile. Kama vile sisi leo sasa hivi ukija ukiulizwa kazi ambayo si kazi yako, utasema sijui, na hakuna aibu katika hilo. Kwa mfano wewe ni engineer, mtu akaja akakwambia wewe wajua kutengeneza kompyuta, mfano wewe ni engineer wa magari, utasema hii si kazi yangu, mimi nipatie gari nitatengeneza. Na yule daktari pia akiambiwa waweza kutengeneza kitanda, wewe atakwambia hii ni kazi ya seremala, sio? Mimi si kazi yangu, mimi kazi yangu ni daktari. Kila mtu ana profession yake iwajijua yeye mwenyewe na haingilii mwenzake kwa sababu ataleta ajaib. Sasa hii dini yetu tu peke yake ndio vurumiza hii. Hii dini yetu vurumiza, na misikiti yetu ndio vurumiza. Sasa hivi ukatokea jambo msikitini hapa, kila mtu hapa atakuwa na fikra yake. Mimi naona aona ana haki ya kuchangia pale. Mimi naona iwe hivi, mimi naona iwe vile. Imamu amekosea na yeye wajua ahkam zinazofungamana sujudu sahu kwa mfano, au mtu kusahau, akamwambia Waislamu basi hii rakaa moja nilisahau sajida moja, tutairejelea hii rakaa moja peke yake, kisha tasujudu sujudu sahu, tutoe salamu, basi tatosheleza. Mimi mnaona isharuka hii. Hii tabii tuanze mwanzo hii. Kwa nini bwana? Si tushazungumza. Sio muelewa. Basi ule ushindani mwisho yule mama sema ni hivi. Ataamka swali kwa mfano rakaa moja, na pale kupatikana wengine wasema hatukufuati bwana. Waswali tena upya ile swala. Na wengine maimamu maskini hajui yeye ile hukumu, atokee mtu aseme hukumu kisawa sawa. Wala basi kwa vile utesi ni mwingi tuanza tena upya. Waswalisha tarawih. Salat al-isha yaswalisha rakaa 7. Sababu alisahau moja akakumbushwa. Alhasil, tukizungumza awam vituko vyao ni vingi. Ibn al-Qayyim asema wa amma al-adhkar allati yaquluha al-'ammatu 'ala al-wudu'i 'inda kulli 'udhwin fala asla laha 'an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Zile adhkar hazina asl, hazina msingi wote toka Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala 'an ahadin min as-sahabati wat-tabi'in wala al-a'immati al-arba'a, wala kwa yoyote katika masahaba na tabi'in, wala maimamu wale wanne pia hawajui hiyo. Wale maimamu wanne ambao ni maarufu, Abu Hanifa, Imam Malik, Ash-Shafi'i, Ahmad, hakuna yeyote ambaye alisema maneno. Wafiha hadithun kadhibun ala Rasulillah sallam, na kuna hadithi ambayo ni uongo amezuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nakumbuka Mtume sallallahu man kadhaba alayhi mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, mwenye kunisemezea mimi uongo akiwa yuwajua, basi atafute sehemu yake kabisa motoni, atafute sehemu yake kabisa motoni, atakaa motoni kule, aliyadhu billah. Qala wa yustahabbu lilmuslimi an yaqula aqiba faraghihi min alwudu, yapendekezwa kwa muislamu anapomaliza kutawadha. Kwa hivyo tumeona kabla ya wudhu ni tasmia, baada ya kumaliza kutawadha ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Kwa kusema hii shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, hili ni jambo ambalo linapendekezwa baada ya mtu kutawadha. Lima thabata fi sahih Muslim an Uqbah ibn Amir radhiyallahu anhu qala, katika sahih Muslim hadithi ya Uqbah ibn Amir asema kanat alaina ri'ayatu al-ibl فجاءت نوبتي فروحتها بعشي رددتها إلى مكان راحتها في آخر النهار. Tulikuwa tukichunga ngamia zetu kwa niaba masahaba. Tunaona hapa mbele maelezo, kwa sababu ya hirsi yao ya ilmu waliokuwa nayo. Kila mmoja alikuwa na ngamia, tuseme huwa na watatu, huwa na watano, huwa na wanne. Sasa badala ya watu 10 kutoka kwenda kuchunga zile ngamia, kila mmoja ngamia zake, wakaambizana bwana, kila mtu atakuwa siku yake, twampa ngamia wetu wote ende akachunga, ili sisi wengine tutafute ilmu.
Kesho ni mimi, kesho kutwa ni wewe, hivyo hivyo akapanga kwa niaba. Bas Uqba ibn Amir asema ikawa ni siku yangu mimi ndio ninaichunga wale ngamia siku hiyo, nikawapeleka malishoni wakala, jioni nikarudi na wao ile sehemu wanaopumzikia nikawaika. Faadraktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'iman yuhaddithu an-nas, nikija namkuta Mtume sallam amesimama awahadithia watu, awafundisha masahaba. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwalimu wa masahaba wake, alikuwa akikaa akiwafundisha. Vikao vingi sana vya ilmu alikuwa navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo njia ya kujenga umma, yani ilmu ya dini ifikishwe kwa Waislamu. Asema faadraktu min qawlihi, mimi nikifika pale nikadiriki kauli ya Mtume sallam asema ma min muslimin yatawaddau, na hii ni katika fadhail a'mal, taja fadhila za amal. Hakuna muislamu yoyote anayetawadha fayuhsinu wudhu'ahu, kisha akafanya vizuri katika kutawadha kwake, bimaana akakamilisha udhu wake vizuri, na kuukamilisha udhu pia mpaka uusome udhu wa Mtume sallam uko vipi. Uweza kuwa chezea maji tu pale, kumbe utawadhi, wafanya makosa katika udhu wako. Ikiwa hapa kuna mtu hapa, nawazungumzia nyinyi mko mbele yangu, kuna mtu yoyote hapa katika sisi hapa hajakaa chini akasoma udhu wa Mtume sallam, basi jua hakika wakosea, usiwe na shaka na hilo. Nenda katafute risala ya kuzungumzia udhu wa Mtume, risala Sheikh Ahmad Al-Jazairi hafidhahullah, ile ndogo yatosha kujua kutawadha na mimi kutawadha Mtume. Nenda kaisome, iko katika peji mbili tu, 2 pages, haichukui jisali moja katika maisha yako. Soma mwanzo mpaka mwisho. Oh, hivi ndivyo alivyotawadha, alivyotawadha Mtume sallam ni hivi. Kuna watu wajifanya wajuaji, wallahi, na ukipewa mtihani hapo utafeli. Nakumbuka tukienda da'wa kina Sheikh Abu Hashim siku zile tukaenda kule, baadhi yao walikuwepo huko sehemu za bara, ikawa kila mahali tukifika tusoma risala ile kalima katika tauhid, kisha risala ya wudhu na sala, kisha wafanya practically namna ya kutawadha, namna ya kuswali. Hakuna mahali mimi nakumbuka tushakwenda isipokuwa wale watu wasema walikuwa hatujui kutawadha, kumbe ilikuwa hatujui kutawadha. Wakati mmoja tulikwenda Kapsabet kule, Kapsabet kule kitambo, kumbuka na kina Sheikh Abdul Fadhl, ikawa hivyo hivyo tufanye wudhu, sala, taghsil almayit, takfin almayit, hizi maudhui hizi. Yani tuenda kila mji siku moja ya wadaura ya siku moja ya hivi vitu practically vyafanywa vipi. Na sikumbuki tulikwenda mahali wakasema walikuwa wajua kutawadha. Wallahi alazim, baada ya kumaliza wasema wallahi leo ndio tumesoma udhu sisi, tulikuwa tunaona tunajua kutawadha, kumbe hatujui kutawadha. Msishtuke, naona kuna wengine mnifungulia macho sana sababu hujasoma. Nenda kasome, nenda kausome udhu, na ukimaliza udhu usome na swala, swala yako uijue. ثم يقوم فيصلي ركعتين مقبل عليهما بقلبه ووجهه. Ashatawadha vizuri akasimama kuswali rakaa mbili, aelekea kwa moyo wake na uso wake katika ile swala yake. Illa wajabat lahu aljanna, anayefanya hivi basi imewajibika kwake yeye kuingia janna, peponi. Muona fadhila kubwa hii, fadhila kubwa sana, fadhila kubwa ya kutaka wewe uisome tahara au wudhu wa Mtume sallam usome basi. Kisha utakapotawadha ukiswali rakaa mbili, rak'atay alwudhu kwa mfano, ukaswali, ikawa moyo wako uelekea kwa Allah na uso wako uelekea kwa Allah, zile rakaa mbili ukimaliza, basi jaza yako ni kuingia katika pepo ya tena wajabat, imewajibika kwake yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu sahaba aliposikia maneno mazuri ya qala faqultu ma ajwada hadhihi, maneno mazuri yaliyoje haya, sababu bishara khairi. Yani wao walikuwa jambo kama hili na faida kama hizi kwa wao ni adhim jiddan, wafurahia sana. Fa idha qailun baina yadayya yaqul, asema mara mbele yangu kuna mtu ananiambia Allati qablaha ajwadu, basi umpitwa kuna moja kabla yake nzuri zaidi. Fanadhartu fa idha Umar radhiyallahu anhu, nikitizama namkuta Umar al-Khattab radhiyallahu anhu ndio ananiambia maneno haya. Qala inni ra'aytuka hina ji'ta anifan, nakuona ndo anza kuingia hivi sasa hivi, mmekuona anza kuingia. Qala, kisha akamtajia hadithi, ma minkum min ahadin yatawadda fayublighu au fayusbighu alwudu, hakuna yeyote katika nyinyi atakayetawadha kisha atimize udhu wake vizuri kabisa kama alivyofundisha Mtume sallam, thumma yaqulu, kisha aseme maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, aseme hivyo tu, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, atafunguliwa milango minane yote ya pepo. Yadkhulu min ayyiha shaa, aingie kutoka katika mlango wowote anaotaka. Amal ndogo yaweza kuiona. Ashhadu an la ilaha illa Allah, mwanzo anza na shahada, kisha wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Bas hivi anayesikia fadhila kama hii atawacha shahada? Sio hujahifadhi, muislamu gani sasa? Huwezi kuwa muislamu mpaka wewe utamka shahada. Kwa hiyo hii ni shahada tu, shuhudia sahali kabisa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Bas ukishasema haya wafunguliwa milango yote minane ya pepo, ingia katika wote unaotaka. ورواه الترمذي وزاد اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. كتب رواية الإمام الترمذي أبو بعض علماء يحسنه ويصححه الشيخ الألباني رحمة الله عليه. وهي زيادة ثابتة كما بين أهل العلم، ni ziada ambayo imethubutu kama alivyobainisha wanawavyuoni. Masonga sana, nimalizia ama naam, leo ni Jumamosi, wasemaje? Mwasemaje? Ingelikuwa Jumapili jana, kesho inshallah sitowauliza, lakini leo naona kuna watu waenda kazini hapa, naam, na madrasa, kwa tusimame, sio? Haya basi, hii hadithi tutaieleza inshallah taala maana yake katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.